Musa, uko poa? Yes bana, tuko kwenye tukio la Paula hapa Masaki na tuko na ndugu yetu Bongo Zozo. Huyu ni balozi wa Tanzania na Taifa Stars. Sasa huyu yuko kimpira sana, lakini sisi tutaweza kumuuliza anamjua Paula?
Yaani unauliza nafanya nini hapa? Ehe. Mimi nimekuja kwa sababu nimealikwa na timu ya Marioo, nilialikwa na Prince, unaona? Na mimi napenda sana sisi wasanii, ingawa mimi ni msanii mdogo na Marioo mkubwa, lazima tusaidiane na mtu akiwa na biashara. Yani kuna tatizo kubwa sana hapa Tanzania ni wivu. Mtu anajituma, anajitahidi na biashara na wenzake hawamsupport. Kwa nini tusitoe support?
Okay.
Kuhusu Paula, kile ile swala lingine, Paula, yani nina wasiwasi naye, yani alivyompenda Marioo, manake yani hajakutana na mimi bado, inabidi kidogo yani anikatae mimi, then nitakuwa na uhakika kwamba anampenda Marioo kweli.
Okay, Bongo Zozo, uko Tanzania kwa muda sasa.
Ehe.
Mimi nataka uizungumzie Tanzania kwenye upande wa industry ya muziki. Sababu tuko kwenye umemtaja Marioo ni msanii. Unapozungumzia Tanzania kwenye upande wa kimuziki, wewe unatoka Uingereza, kama sikosei ni Norwich au Leicester?
Knowledge, eh?
Norwich, eh? Tanzania unaizungumziaje kwenye upande wa industry ya kimuziki?
Yani muziki shida inakuwa kwa wanamuziki wadogo wadogo ni ngumu sana kutoboa. Unaona, ni ngumu sana. Kwa mfano mimi nina mwanamuziki wangu Moshi anaitwa Bob Julie, eh? Naye ananitungia nyimbo zangu Moshi.
Moshi.
Namtumia hela ndogo tu, ananitungia nyimbo nzuri za kushangaza na rusha kwenye video zangu, lakini kwa kuwa hana sifa, yani watu wanaangalia sifa, hawaangalii music. Music yake ana kipaji nini, lakini wanaangalia sifa, wanaangalia sura. Na huyu Bob Julie ana sura nzito sana. Namtania rafiki yangu. Sema hivi ni ngumu sana kutoboa, ni ngumu sana yani hakuna sehemu unaweza kwenda yani kuhamasisha nyimbo zako.
Okay. So kwa Tanzania unamfahamu msanii gani ambao unaamini anaweza katoboa nje?
Naam.
Tanzania msanii gani ambao unamfahamu yani Tanzania Bongo Flava?
Msanii kwanza Fobi ni rafiki yangu.
Achana na rafiki, mimi nazungumzia msanii ambaye anafanya vizuri.
Yeah, Fobi. Fobi ndio wanaweza kutoboa. Yani unaongelea wale wakubwa kabisa kama
No. Anayefanya vizuri unahisi yani ana deserve.
yeah, Fobi anaenda mbali sana. Maanake yeye ni mtu wa watu, yani yeye sasa hivi si ndio anatengeneza nyimbo za Chan. Na mimi nilikuja kujuana naye kwenye wimbo wa Taifa Stars, kwa tukawa pamoja Cote d'Ivoire. Ni mtu wa watu, ni mtu wa kuingia mtaani, yani pale unaangalia mtu gani anaingia mzunguko kwenye uwanja wa mpira. Unaona wasanii wakubwa wanakaa VVIP tu.
Wewe unafahamu wasanii wakubwa wa Tanzania?
Wasanii wakubwa, Ally Kiba namjua sana, namkubali sana Ally Kiba.
Okay, Bongo Zozo, najua unafuatilia sana mpira kwa Tanzania lakini pia worldwide kwa ujumla. Nataka nifahamu kidogo kwenye upande wa entertainment. Umeishi pale London nini, lakini soko la wasanii wengi wa Afrika kimuziki wakitoka Afrika hatua yao nyingine huwa ni London pale, wanapiga show O2 Arena na vingine. Nataka nifahamu challenges ambazo ni ngumu watu kucompare na muziki na industry ya entertainment ya pale ya Uingereza iko vipi kwa wasanii wa nyumbani hapa Tanzania, unavyoona kwamba vitu fulani wakibadilisha basi itakuwa rahisi kupenetrate kwenye soko la Uingereza. Unawajua Uingereza?
Sema tumshukuru sana Diamond, hata juzi alikuwa London. Unajua yule Diamond ni mkubwa wa kutosha wa kufungua mlango. Diamond ni kama Samatta alivyokuwa kwa wachezaji, yani alikuwa mchezaji wa kwanza kucheza Uingereza na Diamond yuko hivi hivi. Shida kubwa sana kwa Watanzania kwa ujumla kwenda Uingereza ni visa. Visa hata hao wakubwa wanasumbuliwa sana. Ukiangalia kwa mfano Millardayo. Millardayo inabidi apige mstari pale balozini kupata visa kile akienda. Benjamin Fernandes wa Nala, mfanya biashara mkubwa bilionea, anahangaika kupata visa. Unadhani hao wanamuziki wanaingia kirahisi vile?
Okay.
Unaona kama mimi navyoingia kirahisi hapa Tanzania, kwa nini inakuwa ngumu sana kwa Watanzania kwenda Uingereza?
Okay.
Wakienda Uingereza, mimi sio mtaalam sana wa industry ya music, siwezi kujua changamoto nyingine, lakini ule ukarimu mnavyotuonyesha sisi hapa Tanzania, mbona Waingereza hawaonyeshi kwenye Watanzania?
Okay. Sawa, nataka pia nifahamu wewe umeshakuwa Mswahili sasa hivi. Lifestyle ya Diasporas wao wa Tanzania wanaoishi Uingereza iko vipi? Unaona kuna huo umoja kwamba okay, sasa hivi tuna kampeni labda ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya taifa la Tanzania. Diaspora wanaoishi Uingereza pale huwa wanashiriki, wana huo umoja? Tuambie ukweli.
Sio kweli kwa Uingereza. Uingereza diaspora yao hapana. Yani labda nchi nyingine diaspora yao ni nzuri, kuna ushikamano sana. Asia ukienda ndio Malaysia, Thailand wako fresh, wako pamoja. Uingereza kila mtu anajua yuko juu, lakini hayuko juu na hana hela, kwa anajificha tu ndani, hataki toka,